Yes bana, dabi ya Kariakoo Young Africans dhidi ya Simba Sports Club. Mara baada ya mchezo kutamatika, mchambuzi wa soka Tanzania, tukio ambalo alifanyiwa Kibu Dennis ndani ya penalty box, yanasema Simba Sports Club wamenyimwa penalti. Mechi nzuri kwenye aspect nyingi, kasi, intensity, mbinu, passing accuracy, etc etc. Simba wangeweza kupata bao mapema kupitia Ateba, lakini Diarra ameonyesha ubora wake kama kawaida. Young Africans wamepata bao, wangepata bao kupitia Stephane Aziz Ki ambalo lingetokana na makosa ya Kamara kama sio Mungu kuwa upande wake. Simba Sports Club walistahili penalti kwa faulu ya Mudathir Abbas kwa Kibu Dennis only. Ni totally Mudathir alicheza miguu ya Kibu Dennis kutoka nyuma akiwa eneo la penalty box. Hivyo Simba Sports Club wamenyimwa mkwaju wa penalti na walistahili kupewa mkwaju huo wa penalti ili waweze kunufaika na dakika 45 za kipindi cha kwanza ambazo zilitamatika kwa bila bao kwa maana 0-0. Ni mchambuzi soka Tanzania Jemedari Saidi huyo akizungumzia tukio hilo ambalo alicheza faulu Mudathir Abbas kwa Kibu Dennis akiwa ndani ya penalty box na mwamuzi hakutoa mkwaju wa penalti kwa upande wa Simba Sports Club. Jemedari yeye anasema ya kwamba Simba Sports Club wamenyimwa mkwaju wa penalti na walistahili kupewa mkwaju huo wa penalti. Yes bana, dabi ya Kariakoo Young Africans dhidi ya Simba Sports Club. Mara baada ya mchezo kutamatika, mchambuzi wa soka Tanzania, tukio ambalo alifanyiwa Kibu Dennis ndani ya penalty box, yanasema Simba Sports Club wamenyimwa penalti. Mechi nzuri kwenye aspect nyingi, kasi, intensity, mbinu, passing accuracy, etc etc. Simba wangeweza kupata bao mapema kupitia Ateba, lakini Diarra ameonyesha ubora wake kama kawaida. Young Africans wamepata bao, wangepata bao kupitia Stephane Aziz Ki ambalo lingetokana na makosa ya Kamara kama sio Mungu kuwa upande wake. Simba Sports Club walistahili penalti kwa faulu ya Mudathir Abbas kwa Kibu Dennis only. Ni totally Mudathir alicheza miguu ya Kibu Dennis kutoka nyuma akiwa eneo la penalty box. Hivyo Simba Sports Club wamenyimwa mkwaju wa penalti na walistahili kupewa mkwaju huo wa penalti ili waweze kunufaika na dakika 45 za kipindi cha kwanza ambazo zilitamatika kwa bila bao kwa maana 0-0. Ni mchambuzi soka Tanzania Jemedari Saidi huyo akizungumzia tukio hilo ambalo alicheza faulu Mudathir Abbas kwa Kibu Dennis akiwa ndani ya penalty box na mwamuzi hakutoa mkwaju wa penalti kwa upande wa Simba Sports Club. Jemedari yeye anasema ya kwamba Simba Sports Club wamenyimwa mkwaju wa penalti na walistahili kupewa mkwaju huo wa penalti. Yes bana, dabi ya Kariakoo Young Africans dhidi ya Simba Sports Club. Mara baada ya mchezo kutamatika, mchambuzi wa soka Tanzania, tukio ambalo alifanyiwa Kibu Dennis ndani ya penalty box, yanasema Simba Sports Club wamenyimwa penalti. Mechi nzuri kwenye aspect nyingi, kasi, intensity, mbinu, passing accuracy, etc etc. Simba wangeweza kupata bao mapema kupitia Ateba, lakini Diarra ameonyesha ubora wake kama kawaida. Young Africans wamepata bao, wangepata bao kupitia Stephane Aziz Ki ambalo lingetokana na makosa ya Kamara kama sio Mungu kuwa upande wake. Simba Sports Club walistahili penalti kwa faulu ya Mudathir Abbas kwa Kibu Dennis only. Ni totally Mudathir alicheza miguu ya Kibu Dennis kutoka nyuma akiwa eneo la penalty box. Hivyo Simba Sports Club wamenyimwa mkwaju wa penalti na walistahili kupewa mkwaju huo wa penalti ili waweze kunufaika na dakika 45 za kipindi cha kwanza ambazo zilitamatika kwa bila bao kwa maana 0-0. Ni mchambuzi soka Tanzania Jemedari Saidi huyo akizungumzia tukio hilo ambalo alicheza faulu Mudathir Abbas kwa Kibu Dennis akiwa ndani ya penalty box na mwamuzi hakutoa mkwaju wa penalti kwa upande wa Simba Sports Club. Jemedari yeye anasema ya kwamba Simba Sports Club wamenyimwa mkwaju wa penalti na walistahili kupewa mkwaju huo wa penalti. Yes bana, dabi ya Kariakoo Young Africans dhidi ya Simba Sports Club. Mara baada ya mchezo kutamatika, mchambuzi wa soka Tanzania, tukio ambalo alifanyiwa Kibu Dennis ndani ya penalty box, yanasema Simba Sports Club wamenyimwa penalti. Mechi nzuri kwenye aspect nyingi, kasi, intensity, mbinu, passing accuracy, etc etc. Simba wangeweza kupata bao mapema kupitia Ateba, lakini Diarra ameonyesha ubora wake kama kawaida. Young Africans wamepata bao, wangepata bao kupitia Stephane Aziz Ki ambalo lingetokana na makosa ya Kamara kama sio Mungu kuwa upande wake. Simba Sports Club walistahili penalti kwa faulu ya Mudathir Abbas kwa Kibu Dennis only. Ni totally Mudathir alicheza miguu ya Kibu Dennis kutoka nyuma akiwa eneo la penalty box. Hivyo Simba Sports Club wamenyimwa mkwaju wa penalti na walistahili kupewa mkwaju huo wa penalti ili waweze kunufaika na dakika 45 za kipindi cha kwanza ambazo zilitamatika kwa bila bao kwa maana 0-0. Ni mchambuzi soka Tanzania Jemedari Saidi huyo akizungumzia tukio hilo ambalo alicheza faulu Mudathir Abbas kwa Kibu Dennis akiwa ndani ya penalty box Na mwamuzi hakutoa mkwaju wa penati kwa upande wa Simba Sports Club. Jemedari yeye anasema ya kwamba Simba Sports Club wamenyimwa mkwaju wa penati na walistahili kupewa mkwaju huo wa penati. Yes bana, dabi ya Kariakoo Young Africans dhidi ya Simba Sports Club. Mara baada ya mchezo kutamatika, mchambuzi wa soka Tanzania, tukio ambalo alifanyiwa Kibu Dennis ndani ya penalty box, yanasema Simba Sports Club wamenyimwa penati. Mechi nzuri kwenye aspect nyingi, kasi, intensity, mbinu, passing accuracy, etc etc. Simba wangeweza kupata bao mapema kupitia Ateba, lakini Diarra ameonyesha ubora wake kama kawaida. Young Africans wamepata bao, wangepata bao kupitia Stephane Aziz Ki ambalo lingetokana na makosa ya Kamara kama sio Mungu kuwa upande wake. Simba Sports Club walistahili penati kwa faulu ya Mudathir Abbas kwa Kibu Dennis only. Ni totally Mudathir alicheza miguu ya Kibu Dennis kutoka nyuma akiwa eneo la penalty box. Hivyo Simba Sports Club wamenyimwa mkwaju wa penati na walistahili kupewa mkwaju huo wa penati ili waweze kunufaika na dakika 45 za kipindi cha kwanza ambazo zilitamatika kwa bila bao, kwa maana 0-0. Ni mchambuzi soka Tanzania Jemedari Saidi huyo akizungumzia tukio hilo ambalo alicheza faulu Mudathir Abbas kwa Kibu Dennis akiwa ndani ya penalty box na mwamuzi hakutoa mkwaju wa penati kwa upande wa Simba Sports Club. Jemedari yeye anasema ya kwamba Simba Sports Club wamenyimwa mkwaju wa penati na walistahili kupewa mkwaju huo wa penati. Yes bana, dabi ya Kariakoo Young Africans dhidi ya Simba Sports Club. Mara baada ya mchezo kutamatika, mchambuzi wa soka Tanzania, tukio ambalo alifanyiwa Kibu Dennis ndani ya penalty box, yanasema Simba Sports Club wamenyimwa penati. Mechi nzuri kwenye aspect nyingi, kasi, intensity, mbinu, passing accuracy, etc etc. Simba wangeweza kupata bao mapema kupitia Ateba, lakini Diarra ameonyesha ubora wake kama kawaida. Young Africans wamepata bao, wangepata bao kupitia Stephane Aziz Ki ambalo lingetokana na makosa ya Kamara kama sio Mungu kuwa upande wake. Simba Sports Club walistahili penati kwa faulu ya Mudathir Abbas kwa Kibu Dennis only. Ni totally Mudathir alicheza miguu ya Kibu Dennis kutoka nyuma akiwa eneo la penalty box. Hivyo Simba Sports Club wamenyimwa mkwaju wa penati na walistahili kupewa mkwaju huo wa penati ili waweze kunufaika na dakika 45 za kipindi cha kwanza ambazo zilitamatika kwa bila bao, kwa maana 0-0. Ni mchambuzi soka Tanzania Jemedari Saidi huyo akizungumzia tukio hilo ambalo alicheza faulu Mudathir Abbas kwa Kibu Dennis akiwa ndani ya penalty box na mwamuzi hakutoa mkwaju wa penati kwa upande wa Simba Sports Club. Jemedari yeye anasema ya kwamba Simba Sports Club wamenyimwa mkwaju wa penati na walistahili kupewa mkwaju huo wa penati. Yes bana, dabi ya Kariakoo Young Africans dhidi ya Simba Sports Club. Mara baada ya mchezo kutamatika, mchambuzi wa soka Tanzania, tukio ambalo alifanyiwa Kibu Dennis ndani ya penalty box, yanasema Simba Sports Club wamenyimwa penati. Mechi nzuri kwenye aspect nyingi, kasi, intensity, mbinu, passing accuracy, etc etc. Simba wangeweza kupata bao mapema kupitia Ateba, lakini Diarra ameonyesha ubora wake kama kawaida. Young Africans wamepata bao, wangepata bao kupitia Stephane Aziz Ki ambalo lingetokana na makosa ya Kamara kama sio Mungu kuwa upande wake. Simba Sports Club walistahili penati kwa faulu ya Mudathir Abbas kwa Kibu Dennis only. Ni totally Mudathir alicheza miguu ya Kibu Dennis kutoka nyuma akiwa eneo la penalty box. Hivyo Simba Sports Club wamenyimwa mkwaju wa penati na walistahili kupewa mkwaju huo wa penati ili waweze kunufaika na dakika 45 za kipindi cha kwanza ambazo zilitamatika kwa bila bao, kwa maana 0-0. Ni mchambuzi soka Tanzania Jemedari Saidi huyo akizungumzia tukio hilo ambalo alicheza faulu Mudathir Abbas kwa Kibu Dennis akiwa ndani ya.